Ugaidi wote duniani unadhaminiwa na kuendeshwa na Marekani. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Amerika wenyewe. Unajua waandishi wa habari wa kujitegemea, yani independent journalist, wamekuwa wakisema mara kwa mara kwamba ugaidi wote katika uso wa dunia unagharamiwa na kuendeshwa na serikali ya Marekani. Yaani unavyosikia Al-Qaeda, Boko Haram, sijui ISIS, wote hao wanapata pesa kutoka Marekani kuendesha vitendo hivi vya kigaidi. Kuna mtu atajiuliza, kwa nini Marekani iendeshe na kufadhili ugaidi? Unavyotengeneza dunia isiyo salama ndio unavyotengeneza soko la kuuza silaha. Kwa hiyo ni kujibu kifupi, usiumize kichwa, kwa sababu Marekani hana biashara nyingine anayoifanya duniani. Sasa kabla sijaongea sana, nataka umsikilize huyu congressman wa Marekani, sijui ndo mbunge, sijui ndo diwani, lakini kwa sababu ni Marekani tena mwenye cheo ndani ya Marekani, akikiri wazi kwamba wao pesa za walipa kodi wao ndo zinazowagharimikia Al-Qaeda, terrorist, ISIS, Boko Haram, wote hao kwa vitendo hivyo. Naomba msikilize kwanza kabla sijaongea sana, nikawa kama vile najua sana. Hebu tumsikilize kwanza.
August of 2021, when we were there, Now, you don't have to be a rocket scientist. You could just read the Taliban is classified, and if you don't know, the Taliban's in charge of Afghanistan. They're classified as a specially designated global terrorist organization by OFAC. So post 2021, so this is last year, 2024, we spent $697 million of the taxpayers' dollars in Afghanistan, including $534,719,000 in change from USAID in Afghanistan. I don't know what we think we're going to change in Afghanistan. We lost 22,000, lost or wounded 22,500 Americans in Afghanistan over the course of our term there in the war, spending over $2 trillion. We're just going to keep on spending because somehow we think it's going to get better. And if you're wondering who's in charge of Afghanistan getting the money, and that money I just mentioned, the $697 million is on top of and is in addition to the weekly to every 10-day shipments in cash of $40 to $80 million. Afghanistan is ruled by folks named Sirajuddin Haqqani. The Haqqani network mean anything to anybody in the room? How about Abdullah bin Laden, who gets some of that money? Does that name ring a bell to anybody in the room? Because your money, $697 million annually, plus the shipments of cash funds madrasas, ISIS, Al-Qaeda, Boko Haram, ISIS Khorasan, terrorist training camps. That's what it's funding.
Umesikia hapo? Hiyo pesa ilikuwa inapita katika kitengo cha USAID, yani hii department ambayo Trump ameifunga rasmi. Ndio haya madudu yanaanza kujulikana. Sasa hii pesa ilikuwa inakuja kwa mfumo wa kusaidia masuala ya dini. Ndio maana nikawaambia kwenye video yangu iliyopita ya tofauti ya Ukristo na Uislamu, kwa nini ugaidi unapenda kupita kwa Waislamu. Hii pesa inaenda kusaidia masuala ya madrasa kwa kina ISIS, Boko Haram na Al-Qaeda. Kumbuka vyombo vya magharibi huwa vinasema Al-Qaeda ndo alilipua nchi yao, yani Osama bin Laden. Na katika maelezo ya huyo congressman anakuambia hizo hela zilikuwa zinapita kwa huyo Saraha, lakini akamwambia kama mjui Saraha na je, Abdullahi bin Laden mnamjua huyu mtu? Kitu gani unachokipata? Picha ni hiyo. Kwanza sitaki kutumia maneno ya kisiasa kama unayosikiaga kwenye maredio na ma BBC na ma CNN ukaumiza kichwa. Ugaidi ndio biashara ya deep state kutengeneza pesa duniani. Mtu atasema kivipi? Mwaka uliopita wa 2024 Marekani alicontrol soko la silaha duniani kwa 60% na zaidi. Hiyo ndio biashara aliyoongoza, ila biashara nyingine zote Mchina alimburuza. Ni kwa namna gani Marekani analicontrol hili soko? Sikiliza huu mfano mmoja, ni mzuri sana, utakusaidia. Zelensky anakwenda kuingia mkataba na Marekani wa security guarantee. Unajua kitakachoenda kufanyika? Zelensky inabidi awe anatoa baadhi ya pesa yake ya nchi kuwapelekea Wamarekani katika kumsaidia katika swala la usalama wa nchi. Kivipi? Tengeneza picha ile ishu ya Kibiti ambayo ilikuwa hapa nchini kwetu, tukashindwa kuicontrol, tukaenda kwa Wamarekani, jamani, tusaidieni, ugaidi umeingia nchini kwetu. Kwa sababu ugaidi ni biashara ya Wamarekani, watakachokifanya tukishawakabidhi ile biashara, Wanaongeza mafuta ya taa au petroli kidogo. Yaani kama ilikuwa Dar es Salaam utasikia Mwanza, Dodoma, Tanga. Baada ya kuongeza mafuta ya taa kwenye ile tukio la Kibiti kwamba likasambaa nchi nzima, wanaita serikali yetu mezani, wanaiambia serikali yetu hivi, tunaomba tusaini mkataba wa security guarantee. Yaani nyie wa Tanzania katika pato lenu la nchi mtakuwa mnatupa 2% au 3% ili tuwe tunawalinda na haya matukio ya kiugaidi. Muone biashara inayofanyika sasa. Hii ndio biashara ya Wamarekani all over the world. Una matatizo ambayo kihali halisi ameyakutengenezea yeye, anakuja na mwavuli wa kukusaidia as a security guarantee. Anaomba asilimia ya pato lako, sio kiasi kadhaa fixed. Kila mkikaa mkisoma bajeti yenu, akisikia tu labda mwaka huu wa Tanzania bajeti yao trilioni 30. Oya, piga mahesabu kabisa wajinga, bajeti yao trilioni 30. 3% ya trilioni 30 bei gani? Watuletee kabisa mezani hapa. Tucheki nao sisi. Ni kitu gani nataka kukufundisha hapa? Siku dunia inakuwa na amani kama amani ya kweli, Marekani itakuwa masikini kama vile ukoloni ulivyokufa, Uingereza na Ujerumani na Spain zote zikawa maskini. Unajua baada ya biashara ya ukoloni kufa, ndio Uingereza ikawa maskini na Ujerumani, ama mataifa yote ya Ulaya ni maskini kwa sababu biashara ya ukoloni si ilikufa. Kwa hiyo amani ikitua leo duniani pap, na Marekani anakuwa maskini. Kwa unavyosikia ugaidi duniani ni biashara ya Wamarekani kutengeneza insecurity in the world ili wauze silaha. No security, silaha zinauzika. There is no amani, silaha zinauzika. Kwa unavyosikia ugaidi ni biashara ya superpower Marekani. Ataishije? Unajua hichi unachokisikia sasa hivi ni utimiaji wa maneno ya Isa bin Mariam, Yesu Kristo aliyesema kabla hajaja kuhukumu ulimwengu, yote yaliyonenwa sirini yatanenwa wazi ili watu wajue. Yaani kwa maneno mengine, dunia inajihukumu yenyewe kabla hukumu kuu haijafika. Hawa ni Marekani wenyewe wanakiri kwamba ugaidi wote duniani wanaofadhili wao. Magaidi wanapata wapi bajeti ya kuendesha hivyo vikundi vyao, mishahara? Pesa zinakuja kama za madrasa kwa kina Boko Haram, ISIS, kumbe kwa ajili ya kutengeneza instability katika nchi husika, ili zile nchi ziwe zinapeleka pesa Marekani for security purpose. Haya yote kwa nini tunaanza kuyajua? Trump aliapa akipata urais anaua deep state, kwa sababu kazi ya deep state ni kuwaza zaidi mambo ya nje ya Marekani kuliko ya ndani ya Marekani. Kumbuka Marekani ndio nchi yenye homeless wengi kuliko nchi nyingine yoyote tajiri duniani. The richest country with a lot of homeless on this planet is America. Sasa kilio kikubwa cha Wamarekani, tunakuwaje na homeless wengi hivi wakati tuna pesa nyingi? Kumbe deep state wanazichukua zile pesa kwenda kutengeneza insecurity, kudestabilize peace duniani. Hichi ndicho Trump aliwaapia Wamarekani wakimpeleka White House atawafanyia hivi. Ndo haya yote unayosikia. Funga kwanza shirika la USAID, misaada ya Kimarekani. Ndo haya unaanza kuyasikia. Boko Haram wana silaha bora, Al-Qaeda wana silaha bora. Wanapata wapi? Unafikiri leo hii ukiwa na trilioni unakwenda kununua kifaru cha labda Abraham tank au Leopard tank, unapewaje? We ni nani? And who are you, you want to buy this tank? Vita ni maigizo ambayo madirekta wamekaa mbali kabisa, alafu players wa ile script wanaumizana wenyewe, kama ulichokiona kwa Zelensky. Ugaidi ni maigizo. Kwa hizi pesa unasikia zinakuja sijui kwa ajili ya madrasa. Wametaja kabisa Wamarekani wazi, madrasa and training center of Boko Haram, Al-Qaeda and ISIS. Unaona vyote hivyo ni vikundi vinavyo be linked na Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu ya sheria za Kiislamu zilivyo kali. Kwa hiyo ni rahisi watu kuamini kwamba hawa ni Waislamu wanafanya haya mambo. Kumbe biashara ya Wamarekani. Sasa kuna kitu kimoja watu wanajiulizaga, inakuwaje haya makundi yanarudi kuharibu ndani ya Marekani au maslahi ya Marekani yaliyo nje ya Marekani? Iko hivi, mimi na wewe tukiwa mafia katika biashara fulani, tukiitalafiana, lazima tuindane tumalizane, kwa sababu mimi nakujua wewe na wewe unanijua mimi. Kwa hiyo lazima tuindane tumalizane. Ndivyo sheria ya kimafia ilivyo. Kwa hiyo baada ya hawa kina ISIS, Boko Haram, Al-Qaeda kumaliza zile contract wanazoingiaga na kina deep state, na kawaida haziishagi vizuri, kwa sababu kazi ya Marekani ni kukutumia na kukudump tu. Ndio huwa wanaapa kwamba watawalipiza popote watakapowakuta.
iwe ndani ya nchi yao au nje ya nchi yao. Ndio maana Osama kawalipua majengo yao. Osama alitengenezwa na wao wenyewe wa Amerika, na Waamerika washasemaga Osama was their product. Wamemtumia, wamemaliza, wanamdampo just like nothing. Kaona no, sio kiivo, you gonna pay. So kuna network nyingi sana za Wamarekani wanafanyaga na hivi vikundi wanavyovitengeneza wao, wakishamaliza biashara, na kawaida huwa hawamalizagani navyo vizuri, sababu Wamarekani wanakupa kazi. Condition ya kazi ni kwamba watakuwa wanakuchafua kwenye media, lakini chini ya meza mnapeana michango ya pesa nyingi. Kwa kwenye media zao, kumbuka Amerika ana control flow of information, mfumo wa habari duniani anautawala Marekani. Ni ujio wa social media tu ndo unaliua ili taifa la Marekani, kwamba ameshindwa kucontrol flow of information baada ya kuja kina Facebook, Instagram, TikTok, YouTube hizi sasa hivi ndo kabisa ndo inamaliza, ndo madudu yao yanaanza kujulikana, maigizo yao na skripti zao zinaanza kuvuja. Lakini miaka 20 nyuma, Saddam Hussein ana silaha hatari, lazima tumvamie. Walizikuta wakaiharibu ile nchi. Libya dikteta wamemuulia mbali, wakasema Libya kutakuwa na amani ya kudumu. Libya kuna amani? Putin dikteta? Hapana, Zelensky ndo dikteta. Isa alisema kabla sijaja kuihukumu dunia, dunia itajihukumu yenyewe. Nyakati za mwisho hizi, tuelimike, tusiwe wasomi.